Au ulioisoma mapema. Lakini tambue uwepo wa wazee wetu wa Chato, viongozi wa dini, wagombea na machifu wenzangu ndani ya Chato, lakini wanachato mlioko hapa, kazi na utu. CCM oye! Ndugu zangu wanachato, kwanza ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu tujalia kufika hapa Chato salama, na nawashukuru sana sana ndugu zangu kwa kuja kwa wingi namna hii. Niliweka kituo hiki mwisho wakati naaga mkoa ili tupate muda tuzungumze. Kwa bahati mbaya mambo ni mengi, muda umenifinya. Ahadi yangu kwenu, nikija kushukuru nitakuja mapema nyumbani ili tupate muda tuzungumze. Chato oye! Nimefurahi kwamba nimefika kituo hiki na nimepata zawadi ya mdogo wangu Wenje ambaye tumempokea hapa leo. Nimefurahi sana, nimwambie karibu CCM, karibu nyumbani kwao. Kwa hiyo tumempokea. Ndugu zangu, Chato ni nyumbani kwa mpendwa wetu kaka yangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyote mtakubaliana nami kwamba hayati Magufuli alikuwa kiongozi shupavu, mzalendo na mwenye maono ya kimkakati na ya kimapinduzi. Na mimi najazia hapo, alikuwa ni mwalimu mzuri na mlezi mahiri. Nitaeleza kwa nini. Ndio maana kazi tuliyoianza awamu ya tano nimeweza kwenda nayo vizuri kwa sababu alinielekeza vizuri na nililea vyema, ndio maana nimeweza. Mheshimiwa hayati Magufuli aliniachia bwawa la Nyerere likiwa 37%. Nimeweza kulikamilisha na leo tunavuna umeme pale. Aliacha reli ya SGR ambayo miradi yote tulianza pamoja awamu ya tano, lakini kama nilivyosema, kwa sababu alinielekeza vizuri na kunilea vyema, nimeweza. Reli ile aliacha Dar es Salaam Dodoma iko 30% na leo tayari watu wanasafiri na vipande kadhaa vya reli vinajengwa hadi kule Kigoma. Aliniachia daraja la Kigongo Busisi likiwa 21%. Leo tunasafiri dakika 5 mpaka ngapi? 7 sijui 3, kutoka huku mwanzo kuvuka kule mwisho. Lakini daraja lililotufungulia kanda hii kwa kanda ya kibiashara kwenda nchi jirani. Lakini